Yesu asifiwe. Hamjambo wasikizaji wangu, karibuni tena kwenye channel hii tusikize neno la Mungu. Neno hili linatoka katika kitabu cha Marko 9:23 na 24, inasema hivi: Yesu akamwambia, ukiamini yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa watu wako. Ninaleta kwao neno hili la imani. Bwana, naomba kwamba Roho wako Mtakatifu alete ushawishi wa ajabu mtazamaji na msikizaji anapopata ujumbe huu akapate kuamini, na utukufu, sifa zote zitakuwa kwako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Haleluya. Wakati huu ningependa tu tuangalie neno hili. Maneno haya yamezungumzwa na Yesu, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili ni maneno ambayo yamezungumzwa na babake yule kijana ambaye alikuwa na pepo bubu aliyepelekwa kwa wanafunzi wa Yesu mara nyingi, lakini hawakuweza. Na Yesu akajaribu kuelezea kwamba hili linawezekana tu kama mtu ataamini. Haleluya. Ndiposa huyu baba wa huyu mtoto akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mara nyingi unapokuwa na matatizo mengi mpendwa, inafika mahali hata kuamini inakuwa shida. Unaweza kusema wanapokuombea unasema tu naamini, lakini unapoachana yule aliyekuombea kuna shaka inakuja, maana umepitia mambo hayo kwa muda mrefu mpaka imekuwa sehemu ya mazoea yako kwamba hata wakiomba itabaki tu vile ilikuwa jana na juzi, maana umeombewa miaka na miaka. Maana huyu mtoto alikuwa hivyo, alikuwa anaanguka kwa moto na majini kwa muda mrefu, amekuwa hivyo tangu utotoni mwake. Sasa mzazi huyo alikuwa amezoea kumuona, hata amejaribu wanafunzi wa Yesu pia hawakuweza kufanya chochote, lakini Yesu anajaribu kumletea habari ya kumwambia kwamba hii itawezekana, lakini ni sharti akapate kuamini. Haleluya! Mambo yako si magumu sana. Imani yako ikitiwa shaka inafanya mambo yanachukua muda mrefu ili yakapate kutekelezwa. Leo hii ningependa tu ubadilishe nia yako. Kama kuna mambo umekuwa ukiombewa ama umekuwa ukiyaombea, umekuwa ukitamani ya kwamba yakafanyike, lakini hayafanyika, imechukua muda mrefu. Imekuwa sasa kitu ambacho imekuwa mazoea, umekuwa na jambo kwamba huenda hili jambo hata leo haitawezekana. Nataka nikutie moyo kwamba leo hii ni tofauti sana. Leo Mungu anaenda kutenda kupitia ujumbe huu ambao anakuletea mpendwa. Ninasikia kwamba Mungu ako tayari kutendea mtu anayeamini. Kama wewe kuna kutokuamini ndani mwako, kuwa kama huyu mzee ambaye alijitolea hadharani akaambia Yesu, naamini lakini nisaidie kutokuamini kwangu. Haleluya. Kama kuna kutokuamini ndani mwako, ruhusu Mungu akakusaidie, mpatie Mungu akakusaidie kutokuamini kwako, ili kwamba ukapaki na imani, imani timilifu, sio imani potofu, imani ambayo ina msimamo, kwamba unapoombewa saa hii unajua tu kwamba Mungu wangu atanitekelezea hili jambo, Mungu wangu ataniponya, Mungu wangu atanipatia kazi, Mungu wangu atanipatia amani, Mungu wangu atabadilisha watoto wangu, Mungu wangu atasimamisha ndoa yangu, Mungu wangu atanitendea, na kwamba hakuna kizuizi kitakachokuweko. Haleluya. Kwa hivyo jioni ya leo nataka tu tukubaliane pamoja na wewe kwamba Mungu anaweza kila jambo. Anataka uamini naye akatende kupitia kwa imani yako. Tuombe sasa. Mwenyezi Mungu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni hai, lina nguvu ya kubadilisha, lina nguvu ya kuokoa, lina nguvu ya kuponya, lina nguvu ya kusawasisha mambo, lina nguvu ya kuleta mambo yaliyo mbali yakaja karibu na watu. Leo natamka katika hali za watu, watu wako katika maisha yao, kwamba hili neno linapoingia kwao likashawashawishi kuamini, na imani yao ikawatengenezee kila ambacho walikuwa nadhani kwamba hakitafanyika, na kifanyike kwa utukufu wako, e Bwana. Wagonjwa wanaonitazama saa hii, wagonjwa wanaonisikiza saa hii, wakapokee afya katika jina la Yesu Kristo. Imani yao ikawaponye, waenende kwa amani, waamke kwenye Vitanda vyao ambapo wamelala muda mrefu wakigonjeka, wakaamuke wakashangaze wagonjwa, watu wengine wanaowazunguka, hata madaktari, kwa maana wakati wa imani ndio huu, na ukombozi unakuja, uponyaji unakuja katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unatafuta kazi, imekuwa muda mrefu, lakini leo hii imani yako ikakupatia kazi katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekuwa na shida, unaokoka, unaanguka, unaokoka, unaamka, leo ukasimame na usianguke tena katika wokovu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unahangaishwa na mapepo, usiku haulali, unaota ndoto mbaya mbaya, hizo ndoto mbaya zinakoma kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Natawanya kila silaha za adui, wachawi na watu ambao wabaya ambao wanakutafuta ili wakuangamize pamoja na jamii yako. Kuanzia leo hawatakuona katika jina la Yesu. Kuanzia leo mipango yao yote nimeiharibu katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika hali zako jioni hii kwamba ukapokee jinsi unavyoamini kwa utukufu wa Mungu, na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.